Lakini lazima walisema kumbe hatukujua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilianza hii kanisa hapa hapa Serende, wengi hawakuamini, wengi walinidharau, wengi wapendwa, wengine waliniambia tu life life, na ni mtoto ambaye hakuna mahali anaweza anakuambia wewe utapeleka watu wapi? Wewe Pastor Ura huna chochote, unakanyaga miguu kutoka hapa mpaka town. Na kweli nilikuwa nakanyaganga miguu. Hii reli naijua wapendwa, nilikuwa nafuatanga reli mchana. Yaani nisifuate lami. Lakini usiku nikitoka hapa saa 5 nafuata lami. Bwana Yesu asifiwe. Naenda na mimi naenda kwa na maana ya ujasiri niliyokuwa nayo. Sikuwa naogopa. Siku moja nikakutana na jambazi pale kwa stadium. Na mnajua hapo kwa jeshi la wokovu hapo zamani walikuwa wanalima mahindi. Wale wa town wa zamani hapo Flores unajua walikuwa wanalimanga mahindi mpaka St. Columba Secondary School. Walikuwa wanalima mahindi. Sasa nilikuwa nakuja, unaona giza ya ajabu. Nasema sasa wacha tu nikuje. Wakati nakuja hivi nywele tu na meno namna hii. Lakini nakuja nafika sijui nirudi, lakini naona nimefika katikati nifanye nini? Nikasikia jamaa ananiambia ati wewe kuja hapa. Nikasema umbwa wewe. Ujasiri. Akaniambia hii mtu ananitukana bwana, akatoka na tochi namna hii kwa pesa nienda. Nikapiga hesabu nikienda kufungua nyumba yangu mlango watanipata. Nilipita. Pita. Haleluya. Hata kama nilipita. Na nilikuwa na Biblia yangu nimetoka Serende hapa. Wapendwa, hata kama nilipita, si ujasiri nisaidia. Hapana pigia magoti mpumbavu. Hapana, niwaambie yeye ni umbwa kabisa. Kwa sababu si nilikuwa na niende kwake kufanya nini? Haleluya. Ili ni stop kuja kuhubiri hapa. Si leo niko hapa. Si niko na hubiri. Ehe, ujasiri. Mpaka hivi karibuni tu kuna mwenye alipita hapo mwenye alikuwa ananidharau, aniambia mimi ati kumbe Mungu alikuwa na wewe. Nikasema hukujua, akasema sikujua. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau mtu alivyo. Usidharau mwanzo ya mtu. Usidharau hiyo mwanzo mdogo. Alo, huyu mwenye aliimba tu wanao kudharau siku moja alijua. Usidharau mwanzo. Na wewe mwenyewe nao usidharau mwanzo wako huo mdogo. You need to value it. Have courage. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele. Usisikie wanasema nini. Wakimbiaji, wanamkimbiaji akienda kwa wakiwa, unajua hii mbio iko mbio iko na mambo mengi sana. Yaani mbio wanataka namba moja, namba 1. Na wanaweka hapo watu 30 kamili. Unajua kila mtu mwenye anaendanga hapo anasema mimi nitakuwa namba 1. Wakati wanaruka namna hii, sema anajua mimi nakuwa namba 1. Kukuwa namba last ni bahati mbaya tu. Bahati mbaya. Na unaona amekuwa namba last lakini amejikaza. Wanamwambia ya kaza, kaza. Lakini si kupenda kwake. The same thing with salvation. Wokovu wapendwa. Kaza. Kaza. Haleluya. Kaza. Kazana. Usikufe moyo. Maana mwishowe kuna thawabu. Biblia inasema kuna taji tumewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unahitaji ujasiri. Maana mwingine atasimama hapo na akili ya kawaida atamwambia, yaani tuko watu 30 hivi. Huyu anatoka Ethiopia, huyu anatoka Uganda, huyu anatoka sijui wapi. Kweli? No. Nitashinda kweli? Ha? Nitashinda kweli? Alafu sasa the opposite of courage is fear. Uoga anamwambia wewe hakuna kitu unafanya hapa. Na anarudi anainua mkono anasema ah. Anaenda kando. Atapata thawabu. Lakini ujasiri namwambia hapa si kitu hapa. Hey, mimi nimefanya mazoezi ya kutosha. Lakini atakuwa mkia. Lakini ujasiri namwambia ujasiri namwambia haijalishi. Haijalishi. Bwana Yesu asifiwe.
Maskini ya nyumbani. Sema kuna bwana. Mama yangu ni mgonjwa nyumbani bwana. Yes. Hatukuli vizuri bwana. Yes. Nasema on your marks. Yeye haoni hapa, anaona kamba. Anaona akisema on your marks anaona nini? Kamba. Ujasiri haikufanyi uone hapa. Inafanya uone destiny yako. Your destiny. Ay, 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 ay. Napenda hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaonanga nini? Ama unaonanga tu kushindwa? Unaonanga tu mapepo. Unaonanga tu fulani hakufaulu, hata mimi naye sitafaulu. Nataka uone mwisho wako. Ona mbele. Ndio unang'ang'ana saa hii. Lakini ona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Saa imekwisha, sijasoma, sijahubiri. Sijahubiri. Tusimame. Tuendelee Jumapili ijayo.